Mtu wa Mungu, nasema mpaka sasa sharti nalowekewa kwamba ukitaka kuwa salama usikutwe na unayokutwa nayo, mfano wa kuuliwa kwa mtoto, kufungwa gerezani usifungwe tena, na mengine yanayoendelea kwenye mwili. Ukitaka uwe salama, tunakuwekea sharti hili. Ninaona bado mpaka sasa nakiri kwamba sharti hilo siliwezi. Ni sharti gani niloliona? Sharti kubwa kabisa kwa lugha iliyonyoka ni acha kutenda wema, unga mkono sera ya ulimwengu kwa sasa, kwa sababu mpinga Kristo maana kabisa mpinga Kristo, acha ile walioingiza wazungu, maana kabisa ya mpinga Kristo ni mpinga Ukristo, mpinga wema. Kristo sio mpinga wasema Bwana asifiwe, sio mpinga washika Biblia, sio mpinga wanaoitwa Wakristo au wanaoitwa wachungaji au maaskofu. Ni mpinga tabia za Kristo, kwa sababu Kristo ni mfumo wa wema. Kutenda wema ndio Mungu. Popote unapoonekana pengine mtu amepata ajali, amepata na mbaya, anasema shetani amejiinua. Huyo ni shetani. Kufanikiwa, kufaulu kokote kuliko na haki, mara nyingi watu husema Mungu amejiinua. Mungu yuko hapo. Kristo ni wema, Kristo ni haki, Kristo ni usawa. Huyo ndio Kristo. Kwa ukisikia mpinga Kristo ni mpinga haki, mpinga wema, mpinga usawa. Mamlaka na mfumo utakaotaka tukubaliane sisi wachache tule vizuri, ila wale acha waumie. Au we nyamaza, we si unakula, we mambo si yako sawa. Hilo ndo moja ya sharti ambalo kwangu ni gumu. Mimi naona yule mwingine naye anayeumia ni sehemu ya nafsi yangu, ni sehemu ya mwili wangu. Sisi ni wamoja. Kwa nini tusitafute njia wote tusiumie, wote tuwe sawa kibiblia? Kwa Biblia nayosimama nayo mimi inaamini tunaweza tukawa sawa. Mimi nimejaribu kanisani. Kanisani wanasema usiite kanisa la Koska, usiite kanisa ni kuanzia mimi kibiblia. Kwa hiyo wale wote nao kuwa nao walio watoto wangu nimejaribu kuishi nao kwa namna ambayo kiujumla ukifika pale uwezi ukaona mkubwa ni nani, uwezi ukaona tajiri ni nani, uwezi ukaona aliyesoma na ambaye hajasoma ni nani. Lakini zaidi ya hayo uwezi ukaona atakayelala njaa, uwezi ukaona atakayelala njaa. Chochote tulicho nacho wengine tutamfahamu mwingine na kumsaidia njia za yeye pia kuzalisha. Mimi sijaona kwamba nimepungukiwa kivile, sijaona kama ni mtu fulani muhitaji kivile, heshima imepungua, thamani imepungua. Hicho ndio kitu ambacho najaribu kukiingiza. Na shaiti inakuja, hey, hapana, tubu, tubu, usipotubu ni tubu nini? Ni tubu nini? Sasa nimekuja kuangalia ni kwa namna gani ama ni kwa jinsi gani, kwa nini Ayubu Mungu aliruhusu mabaya na kwa nini alidhihakiwa sana na walioitwa watumishi wenzake, Wakristo wenzake. Nimejua Ayubu alikuwa ni moja ya mtu ambaye aliwajibika sana, sawa na maneno fulani ya Mhubiri hapa, alafu baadaye nakupeleka kwa Ayubu. Mhubiri katika ngapi? Katika Mithali 31, Mithali 31 mstari wa 8 anasema, fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliyebubu, uwatetee watu wote walioachwa peke yao, wale wasio na mtu anayeweza kuwatetea, wote wanaogopa. Wewe mtu utakayekuwa mhubiri, watetee, watetee hao watu. Sasa hii ndo unapofika mara, hapana, wewe tu ungetaka tu utapata vyote.
Ila hao waacha hao, huyo usimzungumzie. Hili kwa hili nyamaza. Ukisikia watetee wale ambao wameachwa peke yao, sio tu kuna mtu anaongea, anaongea linatatulika. Kwa sababu kuna mtu anaweza kaongea leo alafu akapotezea, na akaongea kwa wepesi, haangalia hata uzito wa maumivu alionayo yule anayeumia. Huyo bado ameachwa. Nikwambie, mtu aliye kwenye taabu, mtu anayeumwa, mtu aliye kwenye mateso, anachotafuta pale ni fanya kitu atoke pale, sio uonekane tu umempa pole. Wewe nenda muone mtu anayeumwa hospitalini, anaumwa serious, mzungukeni pale, wekeni kila aina ya vyakula, mlipieni kila aina ya hospitali, alimada mlie tatizo halitoki pale. Haoni hiyo ni faraja. Ni kweli kwa nadra anaweza akasema naona mnanihangaikia, mmenihangaikia, nawashukuru, lakini yeye kwenye moyo wake ni kutoka pale. Kwa hiyo Mungu anaposema hapa ni kwamba piga hatua moja mbele katika hali ambayo hata kama kuna wanaotetea, wewe unaweza ukatoa sauti inayoweza kumaliza jambo. Jaribu kutoa sauti hiyo, kufanya hicho. Watetee wale walioachwa peke yao, wale ambao kwenye shida yao hakuna anayehangaika pamoja nao, hakuna anayetafuta kumtoa mtu huyo, kumsaidia mtu huyo kwenye kilio na teso lake na maumivu yake. Mhubiri hapa kwenye kitabu cha Mithali mstari Sulemani huyu kwenye kitabu cha Mithali mstari wa 8 anasema, fumbua kinywa chako kwa ajili ya aliye bubu, uwatetee watu wote walioachwa peke yao. Sasa wengi huwa mnasemaga mimi sina wito, sina wito wa kutetea. Mbarikiwa ndo umeitwa kwa wito. Sio wito, ni moyo wa utu. Ni moyo wa utu ambao unafika mahala unasema Mungu, hili jambo ni gumu sana, lakini kwa sababu ndio utu, ndio utu kwa, ndio utu, ndio ucha Mungu, ndio haki, ndio agizo lako, acha nifie kwenye agizo lako. Sasa hilo sharti la tubu. Umesikia na kitu kingine, hata wapo wanaotoa unabii wanasema kutoa faini mahakamani umekosea, utubu, kwa sababu hapo ni kama umekubali kosa. Haya, kukaa gerezani nimekubali au sijakubali, kwa sababu zote ni adhabu, ni adhabu. Kama si tunakuona umekosa, kakae gerezani au toa faini. Kukaa gerezani sio kukubali kosa. Ndio maana Biblia inasema mukue katika imani na elimu ya kimungu, msije mkawa mnapeperushwa na waraka udhani wao kuwa ni wetu. Sababu wakati mwingine wanaoongea hayo huongea kana kwamba ni watu fulani wanatumia sauti itwayo ya kiroho, lakini kwa tunaokuwa tumekuwa na kuongezeka sana, huyumbishwi na sauti itwayo ya kiroho. Huyumbishwi. Tubu, umetoa faini mahakamani, umetenda dhambi, umeonyesha umekubali kosa wakati kosa, na kwenda gerezani sio adhabu hiyo hiyo. Kwa nako kwenda kukubali kwenda gerezani ni kosa, ni dhambi. Biblia ilitaja tutaenda magerezani. Baadaye gerezani ukitoa faini, ukilipa, ukapata muda wa kupumua, alhamdulillah. Anyway, watakatifu sana, endeleeni. Haya, mimi kwa hilo la kutoa faini situbu sasa. Situbu. Una kiburi, ushauriki, sishauriki upumbavu. Sababu wewe mwenyewe unayeshauri kwa maisha gani? Shauriki upumbavu, ningeshaurika usingepata hata nafasi ya kunifuatilia au kuniita mtumishi. Ningefuatilia kwa kila kitu, ningeshauriwa kwa kila kitu na ujinga tu na upumbavu ambao mnakuwa nao. Mumeanza sasa, kumeanza kucha. Mimi ni yule yule. Mimi ni yule yule. Ukinigusa pabaya utaona cheche zile zile. Sasa hapa nakuweka sawa. Mimi ni yule yule. Haya. Ayubu sasa aliingia kwenye mtego wa mabana, baadaye akadhihakiwa na wenzie. Kwa sababu gani? Agizo hilo la mhubiri, agizo hilo la mhubiri la Suleiman, watetee walioachwa peke yao. Umuona Ayubu hapa. Kwanza nisome Ayubu 29 mstari wa 17, alafu baadaye nitarudi nyuma. Anasema, nami nilizivunja taya za wasio haki na kumpokonya mawindo katika meno yake. Na alivunja taya za wasio haki.
Hebu imagine huyu Ayubu alijichochea mabaya kiasi gani? Sio tu aliwakemea wasiotenda haki, sio tu aliwakaripia wasiotenda haki, alivunja taya za wasio haki. Kuwa mcha Mungu sio hivi kupiga makofi tu na kutoa fungu la 10 ambako unaneemesha wahuni wa mjini. Wahuni wa mjini. Kuwa mcha Mungu ni gharama, ni kuharibu kwa makusudi ulaji na dhuluma na uonezi wa waovu. Kuwa mcha Mungu tu, Mungu aje afike mara akuamini. Kumepita kwenye njia ngumu sana, ndio maana wengi mmefika mahala na kuita sio wito wenu, sio karama yenu. Amna muoga brother. Kama sio karama, kasome Yohana wa Korinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 31. Anasema kama we kufanya makubwa fulani sio karama yako, zitakeni karama zilizo kuu. Sio subiri Roho awape, zitakeni. Hata kama unasema una karama hiyo. Hata kama unasema una karama hiyo. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa kwanza anasema tafuteni sana karama za Roho, takeni sana karama za Roho na zaidi sana mpate kuhutubu. Takeni, sio msubirini Roho. Huna karama, taka sasa karama ya kuhurumia watu, karama ya kusaidia watu na kuwapinga waovu kwa sauti na nguvu ambayo wanakosa raha, wanafika mahali kama hawajabadilika wanakudhuru wewe. Daudi hapa, Daudi 101 mstari wa 8 anasema asubuhi hata asubuhi nitawaharibu wabaya wote wa nchi, niwatenge wote watendao uovu na mji wa Bwana. Hawa ndo wacha Mungu na huu ndo ucha Mungu. Haya, nirudi kwa Ayubu hapa, nirudi kwa Ayubu. Ayubu 29. Ayubu 29 kuanzia mstari wa 12. Kwa sababu nalimwokoa maskini aliyenililia, yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia. Baraka yake yeye aliyekuwa karibu na kupotea ilinijilia, nikaufanya moyo wa mjane kuimba kwa furaha. Nalijivika haki ikanifunika, adili yangu ilikuwa kama joho na kilemba. Nalikuwa macho kwa kipofu, nalikuwa miguu kwa aliyechechemea. Nalikuwa baba kwa muhitaji, na dawa ya mtu nisiyemjua naliichunguza. Dawa ya mtu nisiyemjua naliichunguza. Nami nilizivunja taya za wasio haki na kumpokonya mawindo katika meno yake. Nalikuwa macho kwa kipofu, na alikuwa sababu ya furaha ya mjane, akaimba kwa furaha tena. Wajane wangapi wanadhulumiwa mirathi mali zao? Yatima wangapi mnasema tusaidie yatima, kuwapa 10,000, kuwapa 20,000, kuwapa 30,000, au tatui tatizo. Huenda aliachiliwa mabilioni na baba yake na mama yake. Mtetee kwenye hilo eneo, msema naye mdhulumu, sema hili sio zuri, simama naye mahakamani, mitaani, ofisi mbalimbali, mpaka yule anayemdhulumu akuone wewe ndio unayetengenezea mazingira magumu wewe. Hiyo ndo msaidie yatima na mjane, sio kampe 20,000, 1,000. Usababishe awe furaha, aimbe wimbo kwa furaha. Nimeona hapa kwa mfano kuna kitu nimejiweka kwenye utata, ndio maana pengine unaona hata baadhi ya picha hapa za hawa, huyu kijana ni alikuwa shoga. Wote mnaijua picha yake, mnaijua taarifa yake. Alipofungwa kakatiwa rufaa na watu wasiowajua, na hatimaye kesi ilipoenda mahakama kuu, wote mliona picha zake. Ilipoenda mahakama kuu ikasema kesi kaanze upya kule chini. Na nilikuwa gerezani, walikuwa wawili, mmoja anaitwa Tony, mwingine anaitwa Cloud. Tupiliwe kule chini. Wote walikatiwa rufaa na wasiowajua. Mwisho wa siku wamefanya fanya huko, ametoka ndio kaja. Mimi nimesema ili kule kwingine usipate ushawishi wa kufanya hayo, njoo ukae hapa nilipo hapa. Ukae hapa kwa sababu mimi hapa ninawakia na vijana wangu, huwezi ukawajaribu wala huwezi wewe ukajaribiwa na mazingira ya hapa kwa sababu yamejaa utukufu wa Mungu.
Sasa mimi sinajua shoga ni dhahabu nyeusi. Aidha anaweza akaachwa akae mahali kwa sababu atashawishi watu kuanza ushoga, lakini ikiwa atabadilishwa awe mwema, umegusa dhahabu nyeusi ya watu. Kwenye Biblia ushoga adhabu yake, atakayezini na mwanaume mwenzie kama alalavyo na mwanaume mwingine, alalavyo na mwanamke, huyo mtu anatakiwa kuuawa. Lakini leo tunaotakiwa kuuawa, kuteswa na kufungwa na kukaa magerezani ni sisi tunaoweza kuokoa watu hawa na kuambia okay, hata kama walifanya, hebu tupeni nafasi ya pili, tuwabadilishe, tuwape, tuwalee na kuwaweka kwenye mazingira ya kuwaepusha na haya. Sisi sasa hivi ndo tulio na hatia. Kwa nini mnapokonya dhahabu nyeusi? Kwa sababu inawezekana kuna watu ambao kupitia watu kama hawa, ukaona tu anaishi kifalme. Kwa hiyo kuwabadili watu kama hawa, kuwapunguza kwenye jamii watu kama hawa, kuwatoa kwenye jamii watu kama hawa, kuwa faraja ya wazazi wake, kuwa faraja ya mama yake, hiyo kwa wengine ni kosa. Hayo ndo ambayo nasema tubu, tubu. Huongei kwa hekima, huongei, huna hekima. Nyie watu mwenye hekima unafanya nini sasa? Kwa sababu nia ni mambo yawe sawa kwenye jamii. Mungu anaamini katika usawa, yawe haki, wasiwepo wanaolia wakati wengine wanacheka na kusherehekea. Wengine wanasema wanafanya kazi nzuri, tuna umoja na mshikamano, wakati pana watu wanalia. Umoja tungekuwa na namna ya kuona kweli kabisa kila mmoja anapata ulaji, mlo wa kutosha kwa kutumia pengine rasilimali tunazozipata ndani ya nchi zinagawanywa kwa usawa. Ziko nchi ambazo hata usipofanya kazi yoyote, kule kuwa tu mwananchi unakuwa sehemu ya rasilimali zilizomo ndani ya nchi, na wewe unapata mshahara na posho. Wale ndo walio na ubinadamu. Hicho ndo kitu ambacho tunasema ongeeni tu, hata kama hamuoni dalili, ongeeni kwa nguvu zote. Hawa watu wanaweza wakasikia kwa maneno dunia imeharibika, kwa maneno dunia inaweza ikatengenezeka. Shetani aliharibu dunia kwa maneno. Mungu Yesu alipokuja hakuja kuomba tu kule mlimani. Yesu aliongea maneno akabadilika kadhaa, akawatuma wale wakabadilishe wengi. Anasema ikiwa waliamini kwa maneno yangu, wataamini kwa maneno yenu pia. Haya, turudi kwa Ayubu. Sasa tuko kwenye kejeli za ndugu zake. Kwa Ayubu kufanya hayo, kuishi hayo na mengine aliyokuja kuyasema kwenye manunguniko kadha wa kadha. Basi hapa ndugu zake, wachungaji, watumishi wenzake wanaanza kumkejeli hapa katika Ayubu 4 mstari wa 4. Anasema maneno yako yamemtegemeza huyo aliyekuwa anaanguka, nawe umeyaimarisha magoti manyonge. Lakini sasa haya yamekufikiria wewe, nawe wafa moyo, yamekugusa nawe wafadhaika. Je, dini yako sio mataraja yako na matumaini yako sio uelekevu wa njia zako? Kumbuka tafadhali, ni nani aliyeangamia akiwa hana hatia? Unaona hicho kijembe. We Ayubu, hayo yanakukuta hayo. Yanakukuta hayo. Wewe una midhambi, wewe huna hekima, tubu. Haya, anaendelea huyo. Huyo ni nani? Ni Elifazi. Anaendelea katika Ayubu 5. Anasema mstari wa 18, kwani yeye huumiza lakini tena huuguza. Yeye hutia jeraha na mikono yake huponya. Yeye atakuokoa na mateso sita, naam hata katika saba hapana uovu utakaokugusa. Wakati wa njaa atakukomboa na mauti. Yaani hapa amezungumza yote hapa, utafika kaburini mwenye umri mtimilifu kama mganda ulivyo wakati wake. Tazama, tumeyapeleza, tumeyaona, ndivyo alivyo, yashikie ujue ili upate mema. Wanayosema ni ya kweli, lakini nataka nikwambie kuna mahali Mungu alimsema Ayubu ndio aliyesema vizuri kuliko hawa. Haya ni ya kweli, lakini hapo Mungu alipomtupa Ayubu wakati huo, hayo sio ya kweli. Kwa sababu Ayubu wanamkejeli kwa uelekevu wake na mema yake aliyoyafanya, ndiyo inayoonekana wewe hayakuwa mema yale, ulikosa hekima, hujui jinsi ya kuwasilisha. Ayubu, sikia majibu yake alivyo dhaifu. Kuanzia Ayubu 6 mpaka Ayubu 7 ni Ayubu anajibu. Wale wanasema Ayubu Alikuwa kimya kabisa. Wewe soma Ayubu 3 utaona Ayubu ndo anayeongea pale. Soma yale aliyosema pale. Toka Ayubu 3 hapo njoo hii 6, njoo 7, nenda Ayubu soma tu hivi vitabu kila baada ya kuongea maadui zake na watu ambao walikuwa kama marafiki zake mwanzo, watumishi wenzake. Baada ya hapo Ayubu alijibu. Soma hayo, sio hiyo mlisomea. Ayubu alikaa kimya. Ayubu hakunena jambo baya. Haya anayonena, aliyonena kwenye Ayubu 3 yale ni utukufu kwa, yani ndo Mungu anavyotaka tunene. Haya, sikia Ayubu 7 mstari wa 13 hadi 15. Sema hapo nisemapo kitanda changu kitanituza moyo, malazi yangu yatanipunguzia kuugua kwangu, ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono. Hata nafsi yangu huchagua kunyongwa na kuchagua kifo kuliko maumivu yangu haya. Unasikia? Huyo ni Ayubu. Amesema tu hilo. Ayubu 11 hapa anajibiwa na Sofari. Anajibiwa na Sofari Ayubu 11:20. Anasema lakini macho ya waovu yataingia kiwi, nao hawatakuwa na njia ya kukimbilia, na matumaini yao yatakuwa ni kutoa roho. Ayubu anatamani kunyongwa ikiwezekana, pumzike mateso yale, apigwe risasi ya kichwa tu yaishe. Sofari anasema wanaoweza kuomba hivyo akina Heria taipu ni waovu, matumaini yao yatakuwa ni kutoa roho, ni mpaka yani yeye akifa ndo anaona ndo njia, ndo. Huo ni uovu, kutamani kufa. We ni muovu. Twenda Ayubu, mabishano yapo hapo katikati ningekusomea. Ayubu 42. Mungu anafika mara sasa anataka afariji moyo wa Ayubu. Nani kati ya Ayubu na Hawa alitajwa ameongea vizuri? Nani aliongea vizuri? Hawa ukiwafuatilia, hawa waliongea mambo yote, ahadi za Mungu za wakati wa Musa, wakati wa Joshua, kwamba mtu ukifanya hivi na hivi Mungu atakubariki. Hawa ndo walikumbusha yote, ila Ayubu alisahau yote. Alisahau yote, yeye akawa tu na malalamiko yake na Mungu, wewe afadhali ya waovu wanaishi vizuri, watoto wao wanaishi vizuri, hawakutwi na chochote. Yote hayo Ayubu ameyasema. Sitaki nipoteze muda mwingi hapo. Twende Ayubu 42 mstari wa 7. Ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi sasa jitwikeni ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, msisogezee sadaka ya kuteketezwa, msisogezee sadaka ya kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu. Kwa ninyi hamkunena maneno yaliyonyooka katika habari zangu kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Ukisikia mtu anasema Ayubu alinena vizuri sana kwa Mungu, mara nyingi anakuwa amesoma Ayubu 1 na 2. Hajui kilichoendelea Ayubu alichotamka huku mbele. Ndiyo, kuna mahali alikuwa anajitia nguvu, anasema mteteaji wangu yu hai, lakini huku nyuma akiwa ameshaongea mambo magumu sana ya kuona ni kama alipotea sana kumcha Mungu na kuwa mwaminifu kwa Mungu. Sasa mimi nasema sharti hilo siliwezi. Sharti hilo la tubu, acha yote uliokuwa unayafanya, acha yote uliokuwa unayafanya, tubu, nenda katubu. Hilo sharti siliwezi. Yote amenikuta kwa sababu ya kupinga ubaya, kuhamasisha watu kutenda mema na kuwaonyesha wanaoonea watu wengine kwamba hao watu mnaowaonea wanaumia. Hiyo ndo nia yangu. Ni kweli nimegusa wahubiri ambao pengine ni kama wanahubiri Roho Mtakatifu tu na kinachoitwa neno la Mungu, hawatetei anayeumia. Hakuna wito, hakuna baraka iliyo kubwa, hakuna wito ulio mkuu Aliyoitwa nao mtumishi yoyote, mhubiri yoyote, zaidi ya wito wa kuwafungua waliofungwa na kuacha huru wanaoonewa. Sio na hiki kinachoitwa mapepo haya, mapepo hewa ya wazungu haya. Pepo ni hali yoyote inayomuumiza mtu, iliyo ndani ya mtu yoyote. Shetani ni mtu yoyote anayefanya jambo baya. Acha haya mapepo hewa haya. Watu wanaoonewa unawaona hapo kwa macho, utafikiri yule Farisayo na kuhani wanamuona mtu aliyelala hapo jambazi, wanapita pembeni kwenda kumuombea kanisani. Msamaria mmoja akafanya linaloitwa la kimwili, akamchukua pale akamweka sehemu, kwa sababu yale majamaa mafarisayo na makuhani alikuwa anapita pembeni, kwa sababu walikuwa huyu kama walikuwa wanajua huyu kama amepigwa hapa, amelala hapa, kwa vyovyote vile hii iliyompiga bado iko jirani, hey, naenda kumuombea. Lakini Msamaria yule akamuokota, sababu kama ni kunipiga wanipige na mimi, lakini huyu ni damu katika damu yangu. Huyu ni mtu tuitoka kumoja, akamchukua akamhudumia, akamweka kwenye gesti, akamlipia, akasema kukizidi hela zaidi nitakuja kulipa. Yesu akasema hivi, mwema na jirani wa kweli hapa, mcha Mungu hapa, mwenye haki hapa, wa kiroho hapa, aliyepigana vita kwenye ulimwengu wa roho hapa, ni yupi kati ya hawa wote walioko pale? Akasema ni huyu. Yesu akasema fanya hivyo na nyie fanyeni hivyo, msiende kupigana kwenye ulimwengu wa roho. Haya majamaa haya ambayo ndio nimeniandama, unatukana watumishi, unarana watumishi. Tena afadhali msemaje watumishi, sio watumishi wenzako. Sina wenzangu makatili kama hivyo, ambao mnaona tu ni kama wanakemea mapepo hewa, mapepo haya yaliyowekwa ambayo wazungu ndio wameaminisha ni mapepo, wakati wenyewe wanadili na pepo pepo kweli. Mtu anayeumiza watu wao kwa njia yoyote ndo anayedili naye, na ndio maana mnaomba misaada kule. Mkipata msaada kule mnasema Mungu ameshusha, Bwana amefanya. Mkinunua kigari wa hicho tembelea kule, Bwana amefanya. Ndo bwana zenu wale, ndo bwana zenu wale. Umeanza kupona. Nimefumua nyuzi. Nimefumua nyuzi. Ila tu mkono wa kushoto, ingawa kamera yako inaonyesha kushoto ni kulia, sababu nimeigeuza kamera. Sawa, mkono wa kushoto ndo sina uwezo wa kuinua, na mgongo bado sina uwezo. Nimeanza kupona, nitafia kwenye maiki wakati naongea. Mengine yote kama mnafanya, fanyeni lolote. Nachosema tu, yatakaponikuta lolote, unayeweza, unayejua neno la Mungu ni kumtetea anayeonewa, basi tumia njia yoyote, neno lolote, nguvu yoyote, hata ile itakayopelekea wewe upate madhara. Na kwa awamu hii ikiwa nitapata madhara, nitaingia tena gerezani. Msitegemee nitakuwa salama. Sijaongea, sijaweka wazi mambo mengine ya kule, kwa sababu nimesema nitaongea na wahusika kirafiki, lakini wakini time sijaongea nao kirafiki, wakani time ili wayazime, wakijua pengine anaweza akaharibu mambo kadha wa kadha. Basi wejua tu nikiingia gerezani awamu hii, sijui kama mtanikuta napumua, kwa sababu karibu kila kitu unaweza ukajikuta ni kosa. Ukinyamaza kosa, ukitembea kosa, ukiongea na wafungwa kosa, ujibu askari kosa, usipojibu kosa, ukicheka kosa. Sasa mwisho wa siku unaona nikiingia awamu hii huenda ikawa ngumu, kwa sababu sasa nimeshaona huku nimeonyeshwa upendo na watu wengi sana, lakini nimeona muovu mmoja akitoa tusi ya kwamba umenyooka, wamekukomoa, utubu sasa, umepotea, tulikushauri sana. Naangalia wakushauri mwe akina Sititi, hey, wakushauri. Mtu aliyefanikiwa angeshauriwa na wajinga wajinga tu walioshindwa, hawezi kuendelea. Unaweza nipokee ushauri kwa yoyote tu, yoyote tu, yoyote. Malaya umeshindwa, muhuni, pengine umeshindwa hata kuishi na mke, umeshindwa hata kuishi na watoto, muhuni tu, kimalaya malaya tu, mwizi tu, linafiki fulani amazing. Unaona watu wanateseka, uwasaidii kwa namna yote. Sikia ushauri wangu, niwe na roho mbaya kama ya kwako. Haya, hii ni sauti ya mtu aliyaye kutoka gerezani.
Anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, atakayefiwa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mwamuzi na mhukumu wa mwisho yu waja. Lakini nimalizie kwa kusema Maranatha, nimalizie. Uhakika wangu wa kuwa salama umezidi kuwa mdogo, kwa sababu ni kama wahusika wanajua shariti wanaloniwekea ambalo wanasema ndo naweza nikawa salama kwa sababu ya shariti hilo. Wanajua ni kama siwezi kulitii. Na ni kweli shariti la kwamba niache kutenda mema, kupinga ubaya na kuwatetea ama kuwazungumzia wasioweza kuzungumzwa, wanaolia, wanaoumia, hilo siwezi. Na hapa nimeshatoa wimbo wa wafungwa wa kwanza, sijagusa yale ya ndani, nyie wakubwa, nyie maaskari, sijagusa ya ndani huko, na nyie mnajua, na nyie mnajua, najua mnajua ni taa ya Mungu iliingia humo. Sijagusa makubwa, watu wa Mungu, sijagusa makubwa. Sasa msije mkaanza huyu atagusa mengi. Hapana, hayo mengi ambayo mnajua nataka tuzungumze nanyi kirafiki, lakini najua nikitoa huo nikatoa mwingine nikazungumzia wanacholalamika ambacho hawezi pengine kukifikisha waziwazi, huenda hayo hayo tu itakuwa kesi. We fuata yako, we si umetoka, fuata yako, achana na hao wengine. Haya yatakuletea shida tu. Ndio aliyoleta madhara yote huko nyuma ya kuuawa kwa mwanangu, kufungwa kwangu, na mwisho yote ndo nitaishi hivyo. Kinikuta ya kunikuta nikute, mkinitetea wengine kiasi cha nyie kukamatwa na nyie kupigwa na nyie kufungwa, asanteni. Mkifika mara mkasema alizidi, mwache akinywee peke yake, asanteni, sawa tu, ila mimi kwangu hayo ndiyo maisha. Hey, asanteni kwa kunisikiliza.